Wewe, si nilikukataza kutembea ovyo? Sitaki ukawa nazunguka zunguka ovyo hapa. Sio pazuri hapa kutoka toka bila kutoa taarifa.
Semeni, naomba nikubalie. Nakuomba Semeni, nakupenda mwenzio. Babu nisamee.
Si mimi Semeni jamani.
Nisamee babu.
Unampenda sana Semeni.
Nisamee babu, tamaa zangu tu babu, nisamee mimi babu, sijajua babu, nisamee.
Tamaa zako.
Nisamee babu. Kichwa changu chenye hakina akili babu, nisamee, mimi sikuwa na lengo hilo babu, nisamee.
Una akili.
Tamaa tu hizi.
Unajua mmeniharibia kazi zangu.
Hamna babu, nisamee. Kwanza tunaona hata mwenye nilivyo mimi akili yangu haijakaa sawa. Nisamee babu. Nisamee, nisamee babu.
Nikajua labda wewe ndio utakuwa umempa mimba Semeni. Ndio kilichokusaidia.
Hapana. Hapana babu.
Haya, ondoka. Kenge. Kisha niharibia hapa utaratibu wangu. Na wamezidi. Kila wakitembea barabarani kuangalia wanawake tu. Wanajua sasa sisi wote wanawake. Yaani mimi mwanamke hapa. Huyu kunguru huyu. Kisha haribu kabisa ladha yangu. Ah, mwenyekiti,
Naam.
habari yako?
Nzuri nzuri. Ndio.
Naelekea huku.
Eh bwana.
Mnakagua mji wenu.
Naam, naam.
Bwana samahani, nimepata taarifa kwa mkeo kama nyumba ile inauzwa. Nimesikia unauza nyumba bwana. Ile nyumba niuzie mimi.
Ni kweli nauza nyumba. Lakini wewe siwezi kukuuzia ile nyumba.
Uniuzie kwa nini?
Mzee Kasisi, ninakufahamu sana. Vizuri sana. Na kesi nyingi nimekutana na wewe. Kwa maana hiyo, bora ile nyumba yangu niitoe kwa watoto yatima kuliko kukuuzia wewe.
Ah, kwa hiyo mi sifai. Sifai kuwa na nyumba kama ya kwako. Sina hela. Au mi mbaya sana. Ile nyumba kuuza utauza. Na kununua nitanunua ile nyumba.
Nitake nisitake nitakuuzia. Ile nyumba mali yangu.
Ya Rabbi toba. Ile nyumba kama umuuzii Kasisi, basi ile nyumba wewe huwezi kuuza. Kwa taarifa yako.
Ile nyumba ni mali yangu. Na nitaiuza. Lakini wewe mimi siwezi kukuuzia.
Tutaona nyumba kama utauza sasa. Takuja kuona kama nyumba atauza ile. Mpaka atakuja kuniuzia mwenyewe kenge.
Babu, babu. Ah, wakati nimetoka huko chini narudi huku nyumbani nimekutana na Mswaki kanipiga kibao na ngumi mgongoni.
Mswaki?
Eh.
Mswaki sasa hivi kaharibikiwa. Mswaki sasa hivi kichaa. Mswaki ana radhi ya babake. Babake alimtoa kikoa. Na pale dukani ulikuwa unapopaona pale panajaa watu. Babake alikuwa ndio pale dukani. Baada ya ndugu zake kujua tu kwamba sasa hivi ndio kaingia hali ile Mswaki ya kichaa. Na mpaka duka limekufa lile. Kwa hiyo Mswaki ni kichaa, anatakiwa umakini naye. Alafu anakariri watu yule hatari. Sio Mswaki yule unamjua. Sasa hivi ni Mswaki kichaa. Umesikia? Eh. Jana kwa mlango umeshafunga bana.
Babu, asante kwa kunijulisha, sikujua.
Shike fungo bana, kwa mlango umeshafunga. Haya.
Babu haya.
Hapo kwenye kabati hapo pana dawa kuchua chua chua tu mambo yataisha. Na ukimwona mpishe mbali sana. Unaweza kukupiga mtama utapata balaa zaidi. Haya. Muulize mimi. Vichaa wanafanya watu. Wanafanya mchezo na vichaa.
Ay, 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 ay. Odi hapa. Odi.
Shikamoo babu.
Nimepokea mjukuu wangu. Bibi yako yupo?
Hayupo, kaenda shamba.
Ah, ameenda kwenye mihangaiko yake.
Eh.
Basi akija mwambie mzee Kasisi Gumlasenga alikuja, ana shida na wewe, aje nyumbani.
Haya. Haya.
Sawa? Haya.
Babu. Samahani. Kipindi cha mtihani kimekaribia, naomba nifanyie kama mwaka jana.
Ah. Aya, unataka kushinda tena, uwe wa kwanza?
Eh. Eh.
Jamani, uchawi raha jamani. Haya, ukipata muda njoo nyumbani nikupe kitu kile ukabutue.
Haya babu. Haya.
Haya, usikose kuja. Najua wanakusumbua sana shuleni, unataka kuongoza kila wakati wewe.
Afu na huyu Habiba anajifanya yeye ndo ana akili sana. Nitamkomesha kama mwaka jana. Ndiye ajifanya lina akili, pumbavu kabisa.
Unajua dadangu Emi, afadhali hata nilivyokuona, maana nilikuwa nawaza jinsi ya kukupata. Kuna ushauri nilikuwa nataka unipe.
Ushauri gani huo?
Niko pale kwa ndugu yako Mama Kibwana pale. Ni ndugu yako na simsemi vibaya. Mambo anayonifanyia ndugu yako Mama Kibwana hayastahili kufanyiwa binadamu yoyote yule. Ninapitia hali ngumu, ni mateso.
Mateso gani hayo unapitia wewe?
Kuna muda mwingine hata mimi mwenyewe naingia jikoni napika. Hata huruma na mimi hawana. Wanakula chakula chote japokuwa ni mimi nimeingia jikoni nikapika. Wanakula chakula chote na kukimaliza.
Sasa mtu uko na hali kama hiyo, alafu unapitia mateso makubwa kiasi hicho, kwa nini usifanye maamuzi ya kurudi kwa babu yako?
Kurudi kwa babu yangu Emi, sio kwamba sitaki kurudi kwa babu yangu. Ni haiwezekani. Kwa sababu babu yangu aliniambia kwamba nivumilie nikae pale mpaka mimba yangu ikue, nijifungue. Mtoto wangu atakapokuwa ndipo niwakabidhi, na kama nahitaji kuondoka ndo niondoke. Lakini kwa sasa hivi kuondoka kwenda kwa babu yangu.
Da, pole sana. Yaani kwa ushauri wangu ungerudi tu kwa babu yako, maana pale kwa dadangu mimi nawajua vizuri, ni watu wenye misimamo sana.
Yaani wakiamua jambo lao hakuna anayeweza kubadilisha.
Acha tu, nitapambana hivyo hivyo kwa sababu nilipotoka ni mbali na huko ninapoelekea nahisi ni karibu tu. Kwa nitapambana japokuwa naishi hivyo hivyo, ni kama nipo kifungoni.
Kwa hiyo uko tayari kuteseka mpaka ujifungue?
Emi, ushauri wako nimeusikia na nitaufanyia kazi. Hamna shida, nashukuru sana Emi.
Haya bwana, pole lakini.
Asante.
Sema usijali, nitajitahidi kuongea na dada yangu pale. Akuhurumia angalau hata kidogo jamani. Mtu aache kushukuru kama anapata mjukuu.
Ndio hivyo.
Umefikia hatua gani mpaka sasa hivi?
Jambo letu linaenda vizuri, lakini kuna masharti ambayo nimepewa, nina uwezo wa kuyavumilia hadi jambo letu litakapokaa vizuri.
Sawa kabisa. Na kile chumba nilichokuambia uingie, umeingia?
Hapana, sijafanikiwa kuingia kabisa.
Na ule mchanga niliokuambia uchukue kwenye kizingiti?
Ndiyo, nimekuja nao.
Nipe. Sawa. Nashukuru.
Umenituma, si umeniamini? Na kuahidi nitafanya kazi yako, nitapambana kwa hali na mali hadi tufanikiwe jambo letu.
Basi nashukuru.
Aya. Wewe ulienda wapi? Mimi nimekuja hapa, nilikuwa safari zangu narudi, sijakukuta hapa.
Babu, nilitoka kwenda dukani mara moja, kuna vitu nilikuwa nimeenda kufata lakini nimekosa.
Wewe, si nilikukataza kutembea ovyo? Sitaki ukawa nazunguka zunguka ovyo hapa. Sio pazuri hapa kutoka toka bila kutoa taarifa. Kitu usichokijua, mimi nina maono, nimepewa upako na Yesu. Yesu naongea naye kila siku. Baba kasisi, fungua kanisa, mimi napuuzia tu. Fungua kanisa kasisi, watu wanataka kuja kusali. Mimi napuuzia. Yaani usije kujua kama mimi sio mtu wa kawaida. Mungu ananipenda sana, Yesu ananipenda sana. Nifungue kanisa, ndo baraka alizonipa Mwenyezi Mungu, na watu wananipenda sana, ili nifungue kanisa. Na sana sana ndoto hii ninayotaga, unaonekana unanichukua, unanisukuma kwenye shimo, unanisukuma kwenye shimo. Nikasema sasa Yesu, huu upako, hii ndoto gani?
Kwanza kasisi, naomba nikuulize, ni Yesu gani wewe unayeongea naye?
Si Yesu huyu waliomtungika kwenye msalaba ndo anaongea naye kila siku, ndo ananielekeza hayo.
Mbona mi sina ubaya wowote na wewe? Wala mtu yoyote. Mi nimekuja tu nina shida zangu.
Na shida yangu nahitaji msukule. Basi.
Kweli. Na hii ndoto nayotaga hii.
Ndoto gani babu?
Ah, sinaota nafanya mapenzi na wewe.
Hilo ni jini maaba. Tafuta dawa ujitibie.
Hii ni maaba jamani. Burudani yote ile. Nikaanze kujitibia tena. Jamani, si nimwache tu. Na wewe upo jamani. Ah, nenda kafanye shughuli zako huko. Pumbavu wewe. Huwezi kupata msukule hapa mpaka nikuweke. Na ulivonona hivyo, mimi nikuache mimi mgonjwa. Alafu nasema ndoto, kitu kinaonekana. Ndoto gani hizi?
Bila shaka wewe ni kama Ramadhani kama.
Ndio mwenyewe hasa, hujasahau jina kama Ramadhani kama.
Ah. Mimi naitwa Betha kutoka Songea. Na huu mguu ni wako wewe. Wewe ndio unatikisa hiki kijiji chote. Sasa nimekuja kwa ajili yako. Hakikisha nakumaliza.
Mimi nafahamu kama ulivyojitambulisha kwamba wewe unaitwa Betha na umetokea Songea na umekuja kuongeza nguvu kwa mzee Kasisi ili kuweza kuniangamiza mimi. Sasa kwa taarifa yako, wewe uniwezi kwa lolote. Yeye mkuu wako mwenyewe haniwezi, utakuja kwa wewe takataka.
Ah. Kumbe wewe unijui. Sasa ngoja nikuoneshe.
Utakuja kuumia bure. Mbavu wewe. Utakiwa ukapike maandazi huko, uolewe, uwe katika maisha ambayo ni mazuri. Unajitafutia balaa mtoto mzuri namna hiyo. Shenzi wewe. Nenda kamweleze mkubwa wako, alafu mimi nakuja huko kwa siku yote.